Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana talibatun fi madrasatul khairat, mwanafunzi katika hii ni madrasatul khairat al-Islam Islamiyati Didade. Waqafna amakum liaqra ilaykum al-madatu lugha. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la ana, mimi, anta, wewe, huwa, yeye, nahnu, sisi. Ana sami'tu, mimi nimesikia. Anta sami'ta, wewe umesikia. Huwa samia, yeye amesikia. Nahnu sami'na, sisi tumesikia. Ana asma, mimi nasikia. Anta, wewe unasikia. Huwa yasma'u, yeye anasikia. Nahnu nasma'u, sisi tunasikia. Akhadtu alkhubza bilsamaki, nimekula mkate kwa samaki. Jalastu ala alkursi, nimeketi juu ya kiti. Kharajna min almadrasa, tumetoka madarasa. Wadhahabna ila albayt, na tumeenda nyumbani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi Halima binti Ali, ataalam fi madrasati alkhairat.
Atasimama Abdi Kokan tusomee somo la Asma. Abdi Kokan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibun fi hadhihi madrasatil khairat, mimi ni wanafunzi katika hii ni madrasatil khairat alislam Islamia Didade. Waqaftu amamakum liaqra ilaykum almadatul asma'i, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwatolea nyinyi somo la majina. Alif, arrabu, sungura. B, batatu, bata. T, tufau, tunda. Th, thauru, ng'ombe dume. Jim, jabalun, ngamia. He, hasiru, mkeka. Khe, khubzu, mkate. Dal, dikun, jogoo. Dal, dhubabun, nzi. Re, rasun, kichwa. Ze, ziru, kifungo. Sin, samaku, samaki. Shin, shamsun, jua. San, sahanu, sahani. Dal, difdaun, chura. Ta, tairun, ndege. D, dhufrun, kucha. Ain, ainun, jicho. Ghain, ghurabun, kongoro. Fai, filun, ndovu. Kaf, qidrun, sufuria. Kaf, kirdun, yonda. Lam, labanu, maziwa. Mim, maidatu, meza. Nun, najmu, nyota. Nun, najmu, nyota. Waw, wisadatu, mto wa kutegemea. Ha, hiratu, paka. Ye, yadu, mkono. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Abdi Kokan, ataalamu fi madrasati alkhairat.
Atasimama Bashiri Ali atusomee somo la lugha. Bashiri Ali atusomee somo la lugha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ana talibun fi hadhihi madrasatil khairat, mimi ni mwanafunzi katika hii ni madrasatul khairat alislamiyati Didade. Waqaftu amamakum liulqiya ilaykum almadatu lugha, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwatolea nyinyi somo la lugha. Almadatu lugha, somo la lugha.
Almuwakisun, kinyume. Wajada, amepata. Faqada, amekosa. Faria, amefurahi. Hazina, amehuzunika. Dakhala, ameingia. Kharaja, ametoka. Ghalun, ghali. Rakhisun, rahisi. Jaa, amekuja. Dhahaba, ameenda. Baidun, mbali. Qaribun, karibu. Kathirun, nyingi. Qalilun, chache. Halalun, halali. Haramun, haramu. Sualun, swali. Jawabun, jibu. Dhambun, dhambi. Thawabun, thawabu. Fauqa, juu. Tahta, chini. Jalasa, ameketi. Qaman, amesimama. Naman, amelala. Istayqadha, ameamka. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Bashir ibn Ari, ataalamu fi madrasati alkhairat.
Shukran. Atasimama Ali Ahmad na Muhammad Abubakar wasomee somo la qari. Ali Ahmad wa Muhammad Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nahnu tulabun fi hadhihi madrasatil khairat, sisi ni wanafunzi katika hii madrasatul khairat alislamiyati jidad. Wakafna amamakum linaqra'u ilaykum almadatul mulaqati tariqi, tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la makutano njiani. Ataarufu, Assalamu alaikum, amani juu yenu.
Kujuana. Wa alaikum salam, na jioni amani.
Kaifa asbahta, umeamkaje?
Asbahtu min alkhairi, nimeamka vizuri.
Kaifa haluka, vipi hali yako?
Hali tayyibun, hali yangu ni nzuri.
Masmuka, lipi jina lako?
Ismi Ali, jina langu Ali Ahmed.
Aina taskunu, unaishi wapi?
Askunu fi Jidad, naishi Jidad.
Kam umruka, uko na miaka ngapi?
Umri 9, kuna miaka 9.
Bila aina jita, umekuja kutoka wapi?
Jitu min almadrasa, nimekuja kutoka madrasa.
Madha taamal hunak, kitu gani afanye huko?
Ataalamu ilma, naenda najifundisha elimu.
Bila aina tadhhabu, unaenda mpaka wapi?
Adhhabu ila albayt, naenda nyumbani.
Hayya ila liqai, haya mpaka tutapokutana.
Ila liqai, tutapokutana inshallah, Mungu kipenda.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Muhammad ibn Abubakar, ataalam fi madrasati alkhairat.
Ismi Ali ibn Muhammad, ataalam fi madrasati alkhairat.
Shukran. Baada ya hawa tutapata kaswida, tutapata kaswida inshallah kwa madrasatul khairat.
وقد تنام عن الحبيب منع رقادي، كيف سلو وقد تنام عن الحبيب منع رقادي، عن الحبيب منع رقادي. أستريح ولا يداني قلبي سرور مع البعاد. لا، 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 لا أستريح ولا يداني قلبي سرور مع البعاد. ولا برحت خليف حزن، ولا برحت خليف حزن، ولا برحت خليف حزن، ولا برحت خليف حزن. أقاضي الوقت بالنكد، أقاضي الوقت بالنكد، أقاضي الوقت بالنكد. لله، لله من رجال ساروا على منهج رشاد. لله، لله من رجال ساروا على منهج رشاد. حتى انتهوا في العلا وغابوا، حتى انتهوا في العلا وغابوا، حتى Tutapata Aisha Abdi atusomee somo la hadithi. Aisha Abdi. Aisha Abdi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibatun fi hadhihi madrasatil khairat. Mimi ni mwanafunzi katika hii ni madrasatil khairat alislamiyati jidadi. Waqaftu amamakum liaqra'u ilaykum almadatul hadithi. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ijtanibu lghadaba, jiepusheni na hasira. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, atu zakatakum, toeni zaka zenu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ati abaka, utii babako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ihfadhi lisanaka, uhifadhi ulimi wako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ad-dinu nasihatu, dini ni kunasihiana. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, aslim taslam, silimu tasalimika. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, annadamu tauba, kujutia ni tauba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yako Muislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ijtanibu kulla muskiri, jiepusheni na kile kinacholesha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la taghlab, usikasirike. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la tatamannau lmauta, usitamani mauti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, nahnu qaumun, sisi ni watu, la naakulu, ambao hatuli, hata wanajua, mpaka tuhisi njaa. Wa idha akhalna, na tunapokula, la nashba, hatuli kushiba. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ismi Aisha binti Abdi, ataalamu fi madrasati alkhairat.
Baada ya Aisha tutapata Daudi Muhammad Mule tusomee somo la lugha. Daudi Muhammad Mule.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibu fi hadhihi madrasatul khairat, mimi ni mwanafunzi katika hii ni madrasatul khairat alislamiyati didade. Wakaftu amamakum liaqra'u ilaykum so almadatul lugha, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la lugha. Almadatul lugha, somo la lugha. Almuradifatu, maneno yenye maana moja. Jalasa, ameketi. Qadha, ameketi. Muallimun, mwalimu. Ustadhun, mwalimu. Mudarrisun, mwalimu. Daftarun, daftari. Kurasatun, daftari. Wajada, amepata. Asala, amepata. Manzilu, nyumba. Baitun, nyumba. Daharun, nyumba. Sanatun, mwaka. Daharun, mwaka. Amun, mwaka.
Hakama amehukumu, qadha amehukumu, takallama amezungumza, tahaddatha amezungumza. Maridhun ugonjwa, saqimun ugonjwa, tilmidhun mwanafunzi, talibun mwanafunzi. Faza amefaulu, najaha amefaulu. Ama kipofu, kafifun kipofu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Daudi ibn Muhammad, ataallamu limadrasatul khairat.
Baada ya Daudi tutampata Zahra Muhammad atusomee somo la tauhid. Zahra Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ana talibatun fi hadhihi madrasatul khairat, mimi ni wanafunzi katika hii ni madrasatul khairat alislamiyati didaade. Waqaftu amamakum linaqra'u ilaykum almadatu tauhid, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la tauhid. Man rabbuka, nani mola wako? Rabbi Allah, Mwenyezi Mungu ndio mola wangu. Alladhi khalaqani, ambaye ameniumba mimi, wa khalaqa an-nasa jamia, na akaumba watu wote. Man nabiyuka, nani mtume wako? Muhammad nabii, Muhammad ndio mtume wangu. Ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Alquranu kitabi, Qurani ndicho kitabu changu. Ma kiblatuka, ni kipi kibla chako? Alkaabatu kiblati, Alkaaba ndicho kibla changu. Limadha khalaqana Allah, kwa sababu gani ametuumba Mwenyezi Mungu? Khalaqa Allah, ameumba Mwenyezi Mungu, linaabudahu, ili tumwabudu yeye, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe na kitu chochote. Waqala taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka na kushinda, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba jini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya ibada. Kama arkanul Islam, ngapi nguzo za Islam? Arkanul Islam, nguzo za Uislamu, khamsatu, ni tano. Kwa hiyo nazo shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqamu salati, na kusimamisha swala tano, wa itau zakati, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu Ramadhan, wa haji lbaiti, na kuhiji Alkaaba, lilmustatii, kwa mwenye uwezo. Kama arkanul ihsan, ngapi nguzo za ihsan? Arkanul ihsan, nguzo za ihsan, wahidu, ni moja. Huwa nayo an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba wamuona, fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Zahra binti Muhammad, ataallamu fi madrasati Khairat.
Shukran. Baada ya Zahra atasimama Halima Suleiman atusomee anashid. Halima Suleiman.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibatun fi hadhihi madrasatil khairat, mimi ni wanafunzi katika hii ni madrasatil khairat an islamin islamiyati didaade. Waqaftu amamakum liulqiya ilaykum an-nashid. Asma'u sauta, asma'u sauta, sauta liumi, sauta liumi. Al-ana sat al-khuruj, al-ana sat al-khuruj. Ustadh ma salam, ustadh ma salam. Sanaltaqi ghadan insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Halima binti Sulaiman, ataallamu fi madrasatil khairat.
Shukran. Baada ya Halima atasimama Ibrahim Muhammad Yusuf. Ibrahim Muhammad Yusuf.
asomee somo la fiqh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibun fi hadhihi madrasatil khairat, mimi ni mwanafunzi katika hii ni madrasatil khairat alislamiyati didad. Kaftu amamakum liulqi ilaikum almadatul fiqh, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwatolea nyinyi almadatul fiqh. Almadatul fiqh, somo la fiqh. Alwudhu, udhu. Madha yajibu alaika an ta'malahu qabla salati, ni kitu gani cha kupasa kukifanya kabla ya swala? Yajibu alaiha, yanipasa mimi, anta Allah kutawadhi, liyakufa amama rabbi, kwa ajili ya kusimama mbele ya Mola wangu, tahiran, hali ya kuwa ni kwa tahara, wa nadhifan, na msafi. Kaifiyatul wudhu, namna ya kutawadhi. Kaifa tatawadhu, vipi nitatawadhi? Ahdhuru almaa, nitachukua maji, wa ani lwudhua, nitailea kutawadhi, bikalbi, kwa moyo wangu, bighasila kafia, kwa kuosha viganja vyangu, thalatha marati, mara tatu. Wa aqulu, na nitasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Atmadhadu, nitasukutua, thalatha marati, mara tatu. Wa aqulu, na nitasema, nawaitu sunnatan wudhu, nawaitu sunnatan wudhu, nawaitu sunnatan wudhu. Wastanshiku, tapandisha maji puani, thalatha marati, mara tatu. Wa aqulu, na nitasema, nawaitu sunnatan wudhu, nawaitu sunnatan wudhu, nawaitu sunnatan wudhu. Aghsilu wajhiya, nitaosha uso wangu, thalatha marati, mara tatu. Wa aqulu, nitasema, nawaitu raf'a al-hadathil asghar, nawaitu raf'a al-hadathil asghar, nawaitu raf'a al-hadathil asghar. Aghsilu yadayya, nitaosha mikono yangu, ilmirfakaini, mpaka kwenye visugu viwili vya mikono. Wa aqulu, na nitasema, nawaitu raf'a al-hadathil asghar, nawaitu raf'a al-hadathil asghar, nawaitu raf'a al-hadathil asghar. Amsahu ra'si wa udhuniyya, nitapangusa kichwa changu pamoja na masikio yangu. Wa aqulu, na nitasema, nawaitu raf'a al-hadathil asghar, nawaitu raf'a al-hadathil asghar, nawaitu raf'a al-hadathil asghar. Aghsilu rijlayya, nitaosha miguu yangu, ilal ka'baini, mpaka kwenye mato mawili ya miguu. Wa aqulu, nitasema, nawaitu raf'a al-hadathil asghar, nawaitu raf'a al-hadathil asghar. Thumma aqra'u dua ba'da al-wudu, kisha nitasoma dua baada ya kutawadha. Wa aqulu, nitasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ismi Ibrahim ibn Muhammad wa ta'allamu fi madrasati al-khairat.
Shukran. Baada ya hapo atasimama Ralia Muhammad atusomee somo la tabia, al-akhlaq. Ralia Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ana talibatun fi hadhihi madrasatul khairat, mimi ni mwanafunzi katika hii ni madrasatul khairat alislamiyati Didade. Waqaftu amamakum liaqra ilaykum almadatul akhlaq, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la tabia. Adabul muallim, adabu za mwalimu. Kam adabul muallim, ngapi adabu za mwalimu? Hiya 13 adaban, nazo ni adabu 13. Aladabu alkhamisu, adabu ya tano, an la taqula fi muaradati qawlihi, ni kutosema katika kupinga neno lake. Qala fulanu, amesema fulani, bikhilafi ma qulta, kwa walichosema. Aladabu sadisu, adabu ya sita, an la tushira ilaihi, ni kutomwashiria yeye, bikhilafi ra'yika, kinyume cha rai yako.
Fatara annaka alam minhu bisawabi, ukaona kwamba yeye kujua zaidi kuliko yeye kwa usawa. Al-adabu sabi, adabu ya saba, la tasaa jalisaka, ni kutuliza uketi kwako, fi majlisi, katika kikao chake, wala tatabassam, wala usicheke, athna khawatihi, wala usicheke wakati wa mazungumzo yake. Al-adabu thaminu, adabu ya nane, an taltafita ila aljanibi, kutogeuka kando, bal tajlisu, bali uketi, mutlika ainaika, hali ya kuelekeza macho yako, adiban, adabu. Al-adabu tasiu, adabu ya an la tuktira swala, ni kutokithirisha swali kwake, malali, wakati kuchoka kwake. Al-adabu ashir, adabu ya 10, an taquma lahu, kumsimamia kama mama ta'zim lahu, hali ya kuwa mtukuza yeye. Al-adabu hadi ashara, adabu 11, la tutbi'u bi kalamihi wa swalihi, ni kutomtofautisha kwa maneno yake na maswali yake. An la tas'a lahu fi tariqi, ni kutouliza yeye njiani, bal tantadhir, bali ngojea, ila an yablugha manzilahu, anapofika nyumbani kwake. Al-adabu thalith ashara, adabu 13, an la tutbi'u. Al-adabu thalith ashara, adabu 13, an la tas'ala dhanna bi, kutomdhania dhana mbaya fi afali, katika matendo yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Alia binti Muhammad, ataallamu fi al-khairat.
Simama Ibrahim Suleiman. Ibrahim Suleiman, somee somo la hadithi. Ibrahim Suleiman. Baada ya hapo tutapata kasida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana fi hadhihi madrasati lkhairat, mimi mwanafunzi katika hii ni madrasati lkhairat alislamiyati Jide. Wakama liulqiya ilaykum almadatu lhadith, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la hadithi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ama Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ahabbul hadithi ilayya asdaquhu, maneno inayopendekeza zaidi kwangu mimi ni yale ya kweli. Inna khiyarakum, hakika mbora wenu, ahsanukum, aliye mzuri wenu, qadaan, mwenye kulipa madeni. La akulu, sili, wa ana muttakiu, hali ya kuwa nimetegemea. La yashrabanna ahadukum qaiman, asinywe mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Alhayau min aliman, haya kutokamana na imani. La yadkhulu jannata namamun, haingii peponi mwenye kufitinisha. Akramu nnasi atqahum, mtukufu zaidi ya watu ni mcha Mungu wao. Zin wa arjih, pima na ongeza. La tadhkuru halkakum illa bikhair, usiyataja hofu zenu isipokuwa jambo la khairi. Asaumu junna, saumu ni kinga. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Ibrahim Suleiman, ataalam fi madrasati lkhairat.
Shukran. Baada ya hapo tutaburudika na kasida.
فهم سروري من الدنيا وهم فرحي، وهم جميع سلواني ولذاتي. سروري من الدنيا وهم فرحي، وهم جميع سلواني ولذاتي. لله قرير على قلبي حديثهم، فإن في ذكرهم أعلى مسراتي. بالله قرير على قلبي حديثهم، فإن في ذكرهم أعلى مسراتي. وكم بقلبي بهم يا صاحبي شجن، وكم بقلبي بهم صافي مودتي، وكم بقلبي بهم يا صاحبي شجن، وكم بقلبي بهم صافي مودتي.
منه أرجو تعجيل إجابتي. يسر لقلبي من الأوطار مطلبا، وافتح علي بأنواع الفتوحات. يسر لقلبي من الأوطار مطلبا، وافتح علي بأنواع الفتوحات. ما عشت أطلب منك الوصل يا أمل، فاعطف علي ويسر لي مراداتي. ما عشت أطلب منك الوصل يا أمل، فاعطف علي ويسر لي مراداتي. Shukran. Baada ya kuburudika na kasida, atasimama Rali Mursal na Mariam Suleiman watusomee somo la akhlaq. Rali Mursal na Mariam Suleiman.
Bora pesa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahnu talibatun fi hadhihi madrasatil khairat, sisi ni wanafunzi katika hii ni madrasatul khairat alislamiyati didaade. Waqafna amamakum ilaikum almadatul akhlaq, tumesimama mbele yenu kwa
Ajili ya kuwasomea nini? Somo la tabia. Adabu walidain, adabu za wazazi wawili. Kama adabu walidain, ngapi adabu za wazazi wawili?
Ndio.
Ma huwa al-adabu al-khamisu, ni ipi adabu ya tano?
An tulabbia da'watuhuma, ni kumwitikia kwito bijawabi llahi, kwa mwito lahi.
Ma huwa al-adabu sabiu, ni ipi adabu ya saba?
Alla tarfa sautaka, ni kutumia sauti yako fauqa sauti, na kushinda sauti zao.
Ma huwa al-adabu thaminu, ni ipi adabu ya nane?
An tahrisa, ni kufanya pupa tabi radhatihima, kutafuta radhi zao.
Ma huwa al-tasiu, ni ipi adabu ya tisa?
An falla janaha dhulli lahuma, ni kuinamisha mbawa za udhalifu wao, wa tu'thirahuma ala nafsi, ni kutanguliza wao kuliko nafsi yako.
Ma huwa al-adabu al-ashiru, ni ipi adabu ya 10?
Alla tamunna albirri alladhi mananta alayhi, tabia nzuri wafanyia wao.
Ma huwa al-adabu al-hadi ashara, ni ipi adabu ya 11?
Alla tandhura ilayhima shazra, ni kutoangalia wao kwa madharau.
Ma huwa al-adabu thani ashara, ni ipi adabu ya 12?
Alla tuqbila wajhaka fi wajhihim, ni kutokunja kunja uso wako mbele ya uso zao.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Maryam binti Sulaiman, ataallamu fi lmadrasati lkhair.
Ya binti Musa, ataalamu fi madrasatil khairat.
Baada ya Maryam, Mama Muhammad
Unasomesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahnu tulabun fi hadhihi madrasatul khairat, sisi ni wanafunzi katika hili madrasatul khairat alislamiyati didaade. Amamakum linaqra'u ilaykum almadatul mulaqatu, tunasimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeni somo la mtani.
إن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء. ما أفاء الله على رسوله، ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. اسمي مدينة بنت إسماعيل، أتعلم في المدرسة الخير.
Atasimama Hussein Abubakar atusomee somo la tabia. Hussein Abubakar.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا طالب في هذه Khairat Alislamiyati Didaadi. Mimi ni mwanafunzi katika hii ni Madrasatul Khairat Alislamiyati Didaadi. Waqaftu amamakum liaqra'u ilaykum almadatul akhlaq. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la tabia. Adabu almasjidi, adabu za misikiti. Ma huwa almasjidu, ni nini msikiti? Almasjidu baitullahi, misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Waman alaqa qalbuhu bihi, mwenye kujifungamanisha moyo wake na huo msikiti, adallahu Allahu, atamweka yeye Mwenyezi Mungu fi dhillihi, katika kivuli chake, yaum alqiyamati, siku ya Kiyama. Kama adabu almasjidi, ngapi adabu za misikiti? Hiya arbaatu adabi, nazo ni adabu nne. Ma huwa aladabu alawwal, ni ipi adabu ya kwanza? Huwa dukhulu birijli lyumna, kunao ni kuingia na mguu wa kulia. Maa tandhifi, kwa hali ya kuwa msafi. Faalaika alkhuruju birijli lyusra, basi juu yako kutoka na mguu wa kushoto. Ma huwa aladabu thani, ni ipi adabu ya pili? Huwa an tamshia fihi bisakinati walwafari, na ni kutembea ndani yake kwa upole na utulivu. Ma huwa aladabu thalithu, ni ipi adabu ya tatu? Huwa an tuhayyiya almasjida, na ni kuamkua misikiti, watusallimu, na kutoa salamu, walau lam yujad fi lmasjidi min annas, hata kukikosekana ndani ya misikiti watu, liannahu, kwa sababu hiyo misikiti, la yukhlifu min almalaika, hakukosekani malaika. Ma huwa aladabu rabiu, ni ipi adabu ya nne? Huwa julusu, na ni kuketi, biniyati taqarrubu ila Allahi, kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, walikthari min aladhkari, na kuleta wingi wa dhikri. Adabu ziyarati, adabu za ziara. Kama adabu ziyarati, ngapi adabu za ziara? Liziyarati arbaatu adabi, ziara iko na adabu nne. Ma huwa aladabu alawwal, ni ipi adabu ya kwanza? Huwa alistidanu qabla dukhuli, na ni kutaka idhini kabla ya kuingia. Ma huwa aladabu thani, ni ipi adabu ya pili? Huwa tusallimu, na ni kutoa salamu, ala ahliha, kwa watu wake. Fayaqulu assalamu alaikum, atasema assalamu alaikum. Ma huwa aladabu thalithu, ni ipi adabu ya tatu? Huwa rujuu, na ni kurudi. Idha kana almazuru ghaira mawjudi, ikiwa mwenye kumtembelea si mwenye kupatikanwa, au kana mashghulan, au ikawa ni mwenye mashughuli. Ma huwa aladabu rabiu, ni ipi adabu ya nne? An yakuna alwakta munasaban liziyarati, hiyo wakati maalum wa kufanya ziara. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi Hussein Abubakar, ataallamu fi lmadrasati lkhairat.
Shukrani. Atasimama Hawa Ibrahim na Hawa Yakub watusomee somo la sira.
Fanya hivi, hii nichukulie kila mtoto akimaliza ifanye na ile magala mtoto.
Harakisha, harakisha.
Isku laki isko umoja isko waje simama ifanye shughuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahnu talibatun fi hadhihi madrasatil khairat, sisi ni wanafunzi katika hii ni madrasatil khairat alislamiyati Didaadi. Wakafna amamakum linakrau ilaikum almadatul sira, tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la sira. Mata kafalahu ammuhu Abu Talib, wakati gani alimlea yeye ami yake Abu Talib?
Kafalahu lamma tuwuffiya jadduhu Abdul Muttalib, alimlea yeye alipokufa babu wake Abdul Muttalib.
Mata rahala ila Sham al-awwal, wakati gani alienda Sham kwa mara ya kwanza?
Rahala maa ammihi huwa ibnu 12 sanata, alienda pamoja na ami yake naye ni kijana miaka 12.
Mata rahala ila Sham, wakati gani alienda Sham kwa mara ya pili?
Tijarati Khadijati wa huwa ibnu 25 sanata. Alisafiri kwa biashara ya Nana Khadija, naye ni kijana miaka 25.
Man hiya zawjatuhu al-ula, ni nani mke wake wa kwanza?
Hiya sayyidatuna Khadija, naye ni Nana Khadija.
Mata buitha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakati gani alitumilizwa Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie?
Buitha umruhu 40 sanata, alitumilizwa na miaka yake ni 40.
Aina buitha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wapi alitumilizwa Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie?
Buitha bi Makkah al-Mukarrama, alitumilizwa mji ya Makka mtukufu.
Hal udhiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, je, aliudhiwa Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie?
Naam, udhiya khatiran fasabara, ndio aliudhiwa sana tena kasubiri.
Ila aina hajara, wapi aligura?
Hajara al-Madinati Sharifa, aligura mpaka Madina tukufu.
Ma jazau man amana bihi, ni yapi malipo mwenye kumwamini yeye?
Jazauhu ridha rabbihi wal jannati, malipo yake radhi ya Mwenyezi Mungu na pepo.
Aina tufia wa aina dufina, alikufa wapi na akazikwa wapi?
Tufia wa dufia bil Madina, alikufa Madina na akazikwa Madina.
Kam auladuhu, ni wangapi watoto wake?
Auladuhu saba, watoto wake ni saba.
Kam umruhu lamma tufia, alikuwa na miaka mingapi alipokufa?
63 sanata, alikuwa na miaka 63.
Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi Hawa binti Ibrahim, ataallamu fil madrasati alkhairat.
Ismi Hawa binti Yaqub, ataallamu fil madrasati alkhairat.
Shukran. Juma Abubakar atasimama atusomee somo la fiqh. Juma Abubakar, harakisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibun fi hadhihi almadrasati alkhairat, mimi ni mwanafunzi katika hii madrasati alkhairat alislamiyati didaade. Waqaftu amamakum liaqra'u ilaykum almadatu alfiqi, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea ninyi somo la fiqi. Tawallatu kaifa tusalli, nimetawadhi na nitaswali vipi. Istiqbalu alqibla, nitaelekea qibla. Wa anwiya, nitatia nia biqalbi, kwa moyo wangu. Wa aqulu, nitasema nawaitu usalli faradha salati arba rakaati lillahi taala imaman. Allahu akbar. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Aqra'u al-Fatiha, nitasoma al-Fatiha. Wa baadaha, na baada ya kusoma suratul Fatiha, aqra'u ma tayassara min al-Quran, nitasoma kilicho chache kutokamana na Quran. Wa ukabbiru, nitapiga takbira. Wa arka'u, nitarukuu. Wa aqulu fi rukuu, nitasema katika kurukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Arfa'u min ar-rukuu, nitanyanyuka kutoka kwa rukuu. Wa aqulu sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Wa yukabbiru, nitapiga takbira. Wasjudu, nitasjudu. Wa aqulu fi sujudi, nitasema katika sijda, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi. Wa yukabbiru, nitapiga takbira. Wajlisu, nitaketi. Wa aqulu fi julusi, nitasema katika kikao, rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Asjudu thaniyatan, nitasjudu mara ya pili. Wa aqulu subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi. Wa af'alu hakadha, nitafanya namna hii. Jamia ma dhakarnahu, yote tuliyotaja.
Ajlisu, nitaketi, litashahudi, kwa ajili ya tahiyatu. Aqulu fi tashahudi, nitasema katika tahiyatu: atahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillahi. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wengi wanaangalia 3.2.
Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin.
Sande. Angalia hapo kwa kona.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Kona ndo 3.2K. Watu 3,200,000.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ismi Juma ibn Abubakar, ata'allam fi madrasatil khairat.
Shukran. Atasimama Aisha Yakub atusomee somo la tauhid. Aisha Yakub. Baada ya hapo tutapata kasida kutoka Madrasatil Al-Ikhlas Al-Islamia.
Oye, Kenya niko live, just ingia tu utaipata.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibatun fi hadhihi madrasatil khairat al-Islam. Mimi ni mwanafunzi katika hii madrasatil khairat al-Islamu al-Islamiyati didaade. Waqaftu amamakum liaqra'u ilaykum almadatu tauhid. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la tauhid. Man hum akmalu nnas, ni akina nani wakamilifu zaidi wa watu? Warusulu akmalu nnas, mitume ni wakamilifu zaidi ya watu. Aqlan, kiakili, wa ilman, na kielimu, wa taata lillahi, na taa ya Mwenyezi Mungu. Wa alirusuli masumuna, je, mitume ni wenye kuhifadhiwa na maasi? Wa hum masumuna min almaasi, nao ni wenye kuhifadhiwa kutokamana na waasi. Munazzahuna anil uyubi, wenye kuepushwa na aibu. Wal amradhi radiati, na magonjwa ya kawaida. Kalama, kama kipofu, walbarasi, na mbalanga, waljudhami, na ukoma, wanahwiha, na mfano wake. Bimadha yatasifu rusul wa madha yastahilu alayhi, kwa kitu gani wanasifika mitume na ni yapi ambayo kwamba ni muhali kwao? Wa hum mutasifuna bisidqi wal amanati wa tablighu ma umiru bihi, nao wanasifika kwa ukweli na kufikisha yale yaliyo, nao wanasifika ukweli na uaminifu na kufikisha yale aliyoamrisha kufikisha. Walfatanati, ni werevu. Wayastahilu alaihim liddu hadhihi sifat, na ni muhali kwao kinyume cha hizo sifa. Kutubullahi wa man unzilat alayhi, vitabu wa Mwenyezi Mungu na wale walioshukishiwa. Madha faala Allahu lamma arsala rusula, kwa kitu gani wanasifika mitume na ni yapi ambayo kwamba ni muhali kwao? Wa hum mutasifuna bis madha faala Allahu lamma arsala rusula, amefanya kitu gani amefanya Mwenyezi Mungu alipotumiliza mitume? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utakatifu wa mawe ni wake yeye. Lamma arsala rusula lihidayati lkhalq, alipotumiliza mitume kwa ajili ya kuongoza watu. Anzala ala baadihim kutuban, alishukisha kwa baadhi yao vitabu. Fiha dinuhu, iwe katika dini yao, wa bayanu shariati, na kuibainisha sharia yake. Ma hiya alkutubu almadhkuratu, ni vipi vitabu vilivyotajwa? Walkutubu almadhkuratu, na vitabu vilivyotajwa, hiya Tauratu, na Taurat, wazabur, na Zabur, walquran, walinjil, na Injil, walquran, na Quran. Ala man unzilat at-Tauratu, imeshukishiwa nani Taurati? Wataurati unzilat ala Sayyidina Musa alayhi salam, Taurati imeshukishiwa bwana wetu Musa, amani zimwendee. Ala Nani Injili? Wal Injili unzila ala Sayyidina Isa alayhi salam, Injili imeshukishiwa bwana wetu Isa, amani zimwendee. Ala man unzilat Qur'anu, imeshukishiwa nani Qur'ani? Wal Qur'anu unzila ala Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhim ajma'in. Qur'ani imeshukishiwa bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yao wote. Ma huwa adhamu kutubillahi, ni kipi kitabu kitukufu zaidi cha Mwenyezi Mungu? Wa adhamu kutubillahi alquranul karim, kitabu kitukufu zaidi cha Mwenyezi Mungu ni Qur'anu tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ismi Aisha binti Yaqub, ataallamu fi madrasati alkhairat.
Shukran. Baada ya hapo tutapata kasida kutoka Madrasatul Ikhlas, afwan.
Salad atusomee somo la tauhid. Amina Salad, fanya haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibatun fi hadhihi madrasati lkhairat, mimi ni mwanafunzi katika hii ni madrasati lkhairat alislamiyati. Waqaftu amamakum liulkiya ilaykum almadatu tauhid, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la tauhid. Kama arkanu liman, ni ngapi nguzo za imani? Wa arkanuhu sittatu, na nguzo zake ni sita. Antuumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikati, na malaika wake, wa kutubi, na kitabu chake, wa rusuli, na mtume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairi, na kuamini qadari ya khairi. Ma maana al-imani billahi, maana gani ya kuamini Mwenyezi Mungu? Wa maana al-imani billahi, na maana ya kuamini Mwenyezi Mungu, an tahtakida, ni kuitakidi, anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, mawjudu, mwenye kupatikana, muttasifu bikulli kamali, mwenye kusifika kwa kila ukamilifu, munazzahu an kulli naqsi, mwenye kuepukana na upungufu, wa annahu la sharika lahu, hakika hana mshirika wake, fil uluhiyya, katika uungu. Ma maana al-imani bil malaikati, maana gani ya kuamini malaika? Wa maana al-imani bil malaikati, na maana ya kuamini malaika, itikadu ni kuamini annahum, hakika wao, maujuduna, ni wenye kupatikana, wahum ijsamun nuraniyat, nao ni wenye kuungwa na nuru, laisu bidhukuri, nao si wanaume, wala inathi, wala wanawake, la yakuluna, hawali, wala yashrabuna, wala hawanywi, wala yaasuna Allaha, wala wamuasi Mwenyezi Mungu, ma amarahum, yale yaliyoamrishwa, yafaluna, na wanafanya, ma yumaruna, yale yaliyoamrishwa. Ma maana al-imani bil kutubi, maana gani ya kuamini vitabu? Wa maana al-imani bil kutubi, na maana ya kuamini vitabu, itikadu ni kuamini bi anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, anzala ala ba'di rusulihi kutuban, alishukisha kwa baadhi ya mtume vitabu, liislahi shughuli albashari, kwa ajili ya kutengeneza mambo ya watu, fi dinihim, katika dini yao, duniyahum, na dunia yao. Ma maana al-imani birrusuli, maana gani ya kuamini mtume? Wa maana al-imani birrusuli, na maana ya kuamini mtume, itikadu ni kuamini bi anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, arsalahum liirshadi lkhalqi, aliwatumiza wao ili kuongoza watu, wahum, na wao, unasu min bani adama, ni watu miongoni mwa binadamu, munazzahuna anil uyub, wenye kuepushwa na aibu, maasumuna min jamii uyub, wenye kuhifadhiwa na aibu zote. Ma maana al-imani bil yawmil akhir, maana gani ya kuamini siku ya mwisho? Wa maana al-imani bil yawmil akhir, na maana ya kuamini siku ya mwisho, itikadi ni kuamini bil ba'thi ba'da al-mauti, kufufuliwa baada ya mauti, wa mujazati kulli linsani, kulipwa kila mwanadamu, ala amalihi, kulingana na amali yake, wa bil jannati, pepo au nara moto. Ma maana al-imani bil qadari, maana gani ya kuamini qadari? Wa maana al-imani bil qadari, na maana ya kuamini qadari, itikadi ni kuamini anna kulla ma waqa'a, hakika kile kilichotokea, wayaqau, na kinachotokea, wasayaqau, na kitakachotokea, minal umuri, kutokamana na mambo, huwa biiradati Allahi taala, nao ni kwa kutaka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka na ushindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ismi Amina binti Salma.
Simama inshallah. Najua tumeanza kuchelewa, lakini mtatusame. Bado watu watatu, Asia na Amina na Ismail, ndio tumalizie sehemu ya istiradhat. Na simama Ambia, alafu tubakishe hotuba mbili ndio tumalize istiradhat zetu inshallah. Kwa hiyo atasimama Ambia atusomee somo la tauhid.
Ambia, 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 ambia usianze kwanza. Kwa kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana talibatun fi hadhihi madrasati lkhairat, mimi ni mwanafunzi katika hii ni madrasati lkhairat alislamiyati Didaade. Wakaftu amamakum liaqrau ilaikum almadatu tauhid, nimesimama.
Mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea nyinyi somo la tauhidi. Aqaidul Islam, nguzo za Uislamu. Ma huwa alislam, nini Uislamu? Alislamu, Uislamu huwa alkhuduu, nao ni kunyenyekea, walinqiyadu, na kufuata, lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa yale aliyokuja nayo Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Kam arkanuhu, ngapi nguzo zake? Wa arkanuhu khamsatu, na nguzo zake ni tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa iqamu salati, na kusimamisha swala tano. Wa itau zakati, na kutoa zaka. Wa saum Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa hajjul bait, na kuija Alkaaba, man istataa ilayhi sabila, kwa yule awezaye kuendea njia hiyo. Ma maana shahadati, nini maana ya shahada? Wa maana shahadati, na maana ya shahada, aliqraru billisani, ni kukariri kwa ulimi, walitiqadu, na kuamini, biqalbi, kwa moyo, annahu, hakika amri na shani, la maabuda bihaqi, hakuna chenye kuabudiwa kwa haki, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammad ni mja wake na mtume wake. Arsalahu lihidayati lkhalqi, alimtumiza yeye kwa ajili ya kuongoza viumbe. Ma maana iqamu salati, maana gani ya kusimamisha swala? Wa maana iqamu salati, na maana ya kusimamisha swala, almudawamatu ala al-ityani biha, ni kudumu kuzileta hizo swala, kula yaumin, kila siku, bishurutiha, kwa sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake, fi awqatiha almafrudhatu, katika nyakati zake za faradhi. Ma maana itai zakati, maana gani ya kutoa zaka? Wa maana itai zakati, na maana ya kutoa zaka, ikhrajul qadari alwajib, ni kutoa kiwango ambacho kwamba ni lazima, min almali, kutokamana na mali, alladhi tajibu fihi zakat, ambacho kwamba inapaswa kutoa zaka, wasarafuhu, na kuyatoa, lilmustahiqina, kwa wanaostahili. Ma maana saumi Ramadhan, maana gani ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wa maana saumi Ramadhan, na maana ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, alimsaku jamiu nahari, kujizuia mchana mzima, fi shahri Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kula sanatin, kila mwaka, anil muftirati, kwa mambo yenye kuharibu saum, biarkanihi, kwa nguzo zake, wa shurutihi, na sharti zake, almakhsusatu, zilizo maalum. Ma maana alhaji, nini maana ya kuhiji? Wa maana alhaji, na maana ya kuhiji, qasdu baitullahi alharam, ni kusudia kwenda kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu ile tukufu, bil ibadati, kwa ajili ya ibada, maratan fil umri, mara moja katika umri, biarkanihi, kwa nguzo zake, wa wajibatihi, na wajibu wake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ismi Ambia binti Abubakar, ataalamu fi madrasati alkhairat.
Shukran. Inshallah tunaingia upande wa khutba. Khutba tuko na mbili. Atasimama Amina Ali atusomee khutba kwa lugha ya Kiswahili inaelezea umuhimu wa elimu.
إن الفقيه هو الفقيه بفعله، ليس الفقيه بنطقه ومقاله. قد الرئيس هو الرئيس بخلقه، ليس الرئيس بقومه ورجاله. وقد الغني هو الغني بحاله، ليس الغني بملكه وبماله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukrani zote zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na kwa utukufu wake, kwa kutujalia sisi kuwa Waislamu, na mahaba yake ametupatia afya hadi tukafika na kusanyika katika halka tukufu kama hii. Hii yote ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani maji na kivuli ni neema mbili zilizotukufu. Basi mwenye kuridhika na hizi mbili amekufuru. Na rehma na amani zimwendee mkombozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na wale waliofuata wao kwa wema. Enyi walimu wangu watukufu, wazee wangu na kina mama wapendwa, tunawakaribisha nyote kuhudhuria kwa wakati huu kwenye hafla yetu tukufu. Mwenyezi Mungu awajazie jaza njema. Amin, amin, amin.
Hatuna cha kuwalipa ila tunawaombea dua kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuwafanyia wema mlipeni, na kama hamna cha kumlipa muombeni dua. Nimesimama mbele za nyuso zenu zenye kung'ara kwa ajili ya kuwasomea nyinyi, kwa ajili ya kuwatolea nyinyi khutba kuhusu ubora wa elimu. Ewe ndugu yangu Muislamu, jua ya kuwa elimu ndio uhai na mbora wa watu ni yule mwenye elimu, kama alivyotuelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu ya kuwa huwanyanyua Mwenyezi Mungu wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa elimu huwa daraja za juu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia wanachuoni ndio warithi wa mitume. Ni cheo kiasi gani mwenye elimu amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kiasi kwa ndio warithi wa mitume. Malasafu shadid, jambo la kusikitisha, elimu ya dini sisi tunaidharau, hatuidhamini, ilhali iko na ubora mkubwa mbele ya Mungu, lakini elimu ya shuleni tunaidhamini. Ewe mzazi na ndugu yangu, shuleni tunalipa karo ya kiasi kikubwa. Walimu shuleni tunawaheshimu, watoto shuleni tunawahudumikia vizuri sana, ila ujua uko na kesi kubwa mbele ya Mungu kwa kumnyima na kumwonyesha mtoto wako umuhimu wa shule kuliko madrasa, akasome akajue sheria alizoamrishwa na Mola wake. Ndo siku moja Saidina Ali anasema hakuna. Ndo Saidina Ali anatuambia elimu ni bora kuliko mali, kwa sababu elimu inakulinda wewe, lakini wewe walinda mali, na mali hupungua kwa kutolewa, lakini elimu huongezeka kwa kutolewa. Na elimu ni hakimu, lakini mali yenye kuhukumiwa. Ndio siku moja kulikuwa na majadiliano kati ya elimu na akili, ipi ni bora? Elimu ikasema mimi nimepata upeo bora, na akili ikasema mimi ndio sababu kubwa ya Mungu kujulikanwa. Akili ikabainisha kuwa elimu ni bwana wake, na ikakubali elimu ndio kila kitu. Ndio Saidina Ali katika maneno yake anasema hakuna uzuri wa nguo tunazovaa ndio inaonyesha mtu ni mzuri na mwenye heshima. Hakika uzuri ni uzuri wa elimu na adabu, na hakuna yatima aliyefiwa na babake ndo ikaitwa yatima. Hakika yatima ni yule mwenye amekosa elimu na adabu. Namalizia hotuba yangu kwa kusema arani ansa ma taallamtu fil kibar walastu binnasi ma taallamtu fi siba wa ilmu illa bitaallumi fi sighar wa ilmu illa bitaallumi fi siba wa fuliqa alqalbu mutaallimi fi sighar fi siba la uqiya fi ilm an-naqsh wa ma al-ilmu ba'da wa ma al-ilmu ba'd وما العلم شيء إلا تعسف. أقلنا قلب المرء والسمع والبصر وما علينا إلا بلاغ مبين. وهذا السلام عليكم.
Inshallah tusimama Ismail atumalizie bako na stira zetu za faini inshallah kwa lugha ya Kiarabu.
Na 100 hapo. Onyesha live.
أراد أن يعيش سعيدا ويموت شهيدا ويحشر حميدا فليحفظ ثلاثة خصال: لسانه وبطنه وفرجه. ومن لم يحفظ لسانه وبطنه وفرجه أعقبه الله بثلاثة خصال: أن يعيش بديا ويموت شقيا ويحشر غنيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي كرم الإنسان وميزه بالعقل عن سائر الحيوان، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Yaani ile kama kubangi kura na
وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا أكمل الخلق بلا نكران. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ما النجم والشجر يسجدان. أما بعد، فيا معشر الحاضرين من العلماء والآباء والأمهات والطلاب، فإننا اليوم في فرح وسرور باجتماعكم معنا في هذه الحفل الميمون، فنشكركم شكرا جزيلا، فجزاكم الله خير الجزاء.
Kwa hiyo sasa mwanzo
آمين آمين آمين. إخوة المسلمين، فموضوع خطبتي اليوم عنوانها ضرر استعمال مخدرات في المجتمع. أحبتي في الله، العقل جوهرة ثمينة من أغلى الدرر، والإدراك والوعي مما يتميز به البشر، وأن العقلاء هم من يدركون قيمة هذه الجوهرة ويأخذون بالعبر، فلا يسعون لإذهاب عقولهم في استعمال مخدرات، فإنه لا يخفى على أحد منا أنها مذهبة للعقل.
Kuan ma kuan nooca waya kuan ma kuan sanjabis
فاعلموا أيها المسلم، فلا قيمة لأحد من بني آدم دون عقله، لذا حرم الإسلام كل ما يفسد العقل مهما كان نوعها وشكلها ومن أي كان مصدرها وإن تغير مسماها، فهي مما حرم استعمالها أكلا كان أو شربا أو حقنا أو استنشاقا. لقد صح أن رجل قدم من جيشان، وجيشان بلد في اليمن، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن شراب يشربونه بأرضهم من الذرة يقال له المرز، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أو مسكر هو؟ قال: نعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر حرام، إن على الله عز وجل عهدا لمن يشرب مسكرا أن يسقيه من طينة الخبال. قالوا: يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ قال: عرق أهل النار، وفي لفظ: عصارة أهل النار. رواه مسلم في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه.
Huko live. Watu
فينبغي لكل مسلم أن يعتني ويهتم بهذه الآفة التي عمت على المجتمع الإسلامي بما يستطيع على إزالة وتغييرها، لأنها من الأمور التي لا يستهان بها ولا يسكت عنها.
angalia kwanza kwenye baba sana wewe namchekesha. Wanamwimbia
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منهم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. إن مجتمعا الذي يكون شبابه منهمكين في تعاطي المخدرات هو مجتمع هش أي ضعيف لا فائدة فيه.